Jitokeze, nishakujua.
Rafiki yangu. Bibi, wewe umenijuaje? Na hizi nguvu umezipata wapi? Eti mjukuu wangu, niambie basi.
Nikwambie ili iweje?
Sasa mjukuu wangu, nataka uwe rafiki yangu tupinge.
Siwezi kuwa rafiki kama wewe mbaya.
We mtoto, mimi nakunyenyekea, alafu mimi unaniona mimi mbaya. Nitakufanya kitu kibaya kama hutaki urafiki na mimi.
Bibi, sikuogopi na huwezi kunifanya kitu chochote.
Yaani mimi nakwambia maneno ya maana alafu unanikaripia. We subiri, nitakunyoosha. Mimi ndio Bikwega.
Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutujali? Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutupendi?
Mume wangu, najua siku hizi unachoka sana. Hata hivyo nikupongeze, maana kwa maisha ambayo umeishi mwanzo, kusurvive kwenye haya maisha tunayoishi sasa hivi ilikuwa ni ngumu sana, lakini umekuwa ukihangaika, unafanya pilikapilika kama umekulia kwenye maisha ya kimaskini. Hakika wewe ni shujaa sana kwangu.
Asante sana kwa kuliona hilo. Unajua kwa nini naweza kuishi maisha haya? Ni kwa sababu yenu nyie, familia yangu. Unajua kama baba, kuna wakati nakaa nafikiria mateso ambayo mlikuwa mnayapitia kipindi ambacho nilikuwa fahamu zangu ziko sehemu nyingine, the way ambavyo mlikuwa mnahangaika kwa ajili yangu. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wangu mimi kuweza kurudisha kitu ambacho mlikuwa mnakipambania. Na hapa bado mimi nitaendelea kujituma, kufanya kazi kwa bidii ili familia yangu muweze kuishi maisha mazuri.
Kweli najivunia uwepo wako mume wangu. Hata hivyo, siku hizi umekuwa uko busy sana, ukirudi unakuwa umechoka, hupati hata muda wa kukaa na mimi kuongea, yaani hatupati muda wa kuzungumza kama zamani. Hasa kuna changamoto imejitokeza siku mbili hizi. Kuna kijana mmoja ananisumbua sana, yaani mpaka amekuwa kero sasa. Inafika hatua anafika mpaka nyumbani, anakuja hadi hapa napofanyia biashara.
Anakusumbua? Ni muhuni au?
Sio muhuni, ni kijana smart tu, pia anaonekana ana uwezo. Alafu nahisi pia aishi mtaa huu, lakini amekuwa msumbufu sana kwangu, yaani mpaka nimekuja kukwambia nimechoka.
Nisamehe sana kwa kushindwa kujigawa na kutenga muda kwa ajili ya familia yangu, lakini nitajitahidi kuweza kumaintain that situation isiweze kutokea tena. Na huyo kijana sijajua nitamfahamu vipi, lakini kama nafikafika hapa mtaani nitajaribu kumuulizia rafiki yangu Njeje. Nikiweza kumkamata nitamuonyesha kama anatakiwa kukaa mbali na familia yake.
Kuhusu swala la kumpata hata usijali, maana ana namba yangu ya simu na sijui kaitolea wapi. Ananipigia muda wote yani, lakini mimi sijawahi kumpa namba yangu.
Sasa itakuwa namba yako ameipatia wapi?
Mi sifahamu, yani kusema kweli sijui.
Sogea hapa. Usijali, Nitalifanyia kazi hilo swala na nitazidi kuwa karibu na familia yangu ili niweze kuwalinda.
Kweli?
Mjumbe, leo nimekuletea mchongo. Hapa mjini tunaishi kwa mipango. Kuna laki limezagazagaa mahali.
Hayo ndo mambo yangu. Sasa hapo ndo unanifurahisha. Yaani mimi ni mtu wa dili, mtu wa michongo. Ndio maana naitwa Michosho under 14, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, jezi namba 8 mgongoni. Bingwa wa kutafuta, bwege la kutumia. Ndio mimi hapa. Lete vitu.
Hapa mtaani kuna binti mmoja anafanya biashara ya chapati na ana hela. Unanielewa lakini? Na hana kibali. Sasa nataka wewe ukamkamate kwa sababu hana kibali cha kuweza kufanya biashara hapa mtaani. Na la pili, anaweza asiwe na kibali kama amepimwa. Lazima muulize vibali vyote. Amepimwa, ana kibali, ndio afanye biashara hapa mtaani kwetu. Uone kama mchongo huu?
Tuanzie kwenye kupimwa. Kupimwa ni anapimwa akili, anapimwa afya, anapimwa uzito.
Afya. Unajua hiyo kazi ni ya site, lakini nataka wewe umkamate tupate pesa.
Oh, sasa hapo Kwega nimekuelewa. Mimi ndo Michosho under 14, mjumbe ambaye nina akili nyingi. Unajua mimi na masters, na PhD, na degree, na diploma, na certificate. Kwa mimi ni msomi namba 2 duniani. Kwa hiyo yule mtoto huyo unaomsema wewe, si hapo mbele tu hapo, umesema katikati hapo. Sasa mimi niachie hilo swala. Mimi naenda kulimaliza mapema sana. Hiyo hayo mimi ndio vitu vyangu hivyo. Yaani kwenye mambo yale.
Halo madam. Nimeona SMS yako hapa lakini sijaelewa.
Barua inajieleza hiyo Lemi. Wafanyakazi wote walioajiriwa na Twizy hawana nafasi ya kuendelea na kazi kwenye kampuni yangu.
Ah, lakini mbona mimi ni mchapakazi sana na hakuna kosa lolote ambalo nimelifanya tangu nianze hii kazi. Kuna kitu gani ambacho kimetokea bosi wangu?
Lemi, huu ni utaratibu. Labda ofisi ikikaa sawa ikakufikiria kurudisha, basi itafanya hivyo, ila kwa sasa hauna kazi tena kwenye kampuni yangu. Uwe na siku njema.
Halo? Halo?
Kweli wanaume tumeumbiwa changamoto.
Ee Mungu wangu, maisha yangu nitaendesha vipi sasa? Teddy aliondoka kwenye maisha yangu na pale nyumbani kwake sitakiwi tena kuishi. Sasa nitawezaje kuyaendesha maisha yangu? Ee Mungu wangu, naomba unisaidie katika hili, maana akili yangu imeshafika mwisho.
Kuteleza sio kuanguka, maana kupata majaliwa, kikubwa furaha, furaha.
Leo tena umeleta dili wakati mwafaka. Yaani sina hela hapa mfukoni, sina hela ya Airtel Money, sina hela ya Tigo Pesa, sina hata 100 kipande. Sasa cha kufanya, twende tukafanye mambo yangu ili tupate hela. Yaani wewe ndo unajua nimeamini kweli. Yaani wewe umezeeka ngozi tu, lakini akili zako hazijazeeka, lakini una masikio makubwa. Hii wewe yaani kama kisungura eh? Unasemaje? Si fresh lakini?
Mjumbe, acha utani. Mimi nimekuletea dili alafu unaanza kunichamba. Unajua ni dili la pesa, fanya twende.
Ah, rafiki yangu mimi naye tena kama kifua na maziwa. Hilo swali lishafika sehemu husika, kwa hiyo usijali. Mimi naenda. Ila unajua wewe ulivyo wewe, pua yako, macho yako na masikio yako na roho yako yani kama ndio umeimbiwa hela. Sitaki masiala, pasu kwa pasu 100 hiyo. Yaani 100,000, 50 yako, 50 yangu. Sasa ulete tamaa, mimi wakati huu sitokuvumilia. Mimi bwana nitafumba macho tu hata kama wewe mzee, mimi ndio nakaa niko na kimwali.
Mjumbe, mimi ndio nimeleta dili, alafu tugawane pasu kwa pasu. Ah, tafadhali mtoto wa kiume jishikilie.
Ah, kwa hiyo sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe, mimi kuna muda uvumilivu utanishinda na uzee wako mimi sema hamna shida. Ngoja mimi niende. Ila acha tamaa. Wewe bibi una tamaa, nakwambia kabisa una tamaa ya hela.
Uangalie mashavu yake utafikiri kona godoro.
Wewe mwenyewe una tamaa. Sasa ole wako uchukue hiyo hela unigeuke. Wewe unachukua 40, mimi nachukua 60. Kama Diamond na Harmonize.
Poa, hakuna shida. Ngoja nikafanye jambo.
Ole wako unizulumu.
Mimi ngoja niende nikalimalize. Sema kuna kuelekea wewe, nitakutongoza.
Mwangalie kisuruale kama suni.
Mbona umekuja ghafla alafu mnyonge? Ndugu yangu, kuna shida gani? Maana wewe uishiwi matatizo wewe. Nikikuona katika nyumba yangu basi ni shida. Na kwa nini unakuja ghafla? Pigaga simu kaka, sisi wengine ni madalali. Utakuja hapo upoteze tu muda wako usitukute. Oho.
Kusema ukweli, kuna changamoto ambayo inasumbua ndugu yangu, na hata hiyo nguvu ya kukupigia simu sikuwa nayo kabisa.
Mapenzi hayo Remi. Mapenzi hayo. Remi, nishakwambia mambo ya mapenzi nyumbani kwangu mimi sitaki. Tutafute hela bwana.
Haiko hivyo ndugu yangu, ungenipatia muda kwanza wa kunisikiliza, alafu ujue kitu gani ambacho nataka kuzungumza mbele yako.
Endelea na kusikiliza.
Kaka, nimeachishwa kazi.
Remi, umeachishwa kazi?
Maisha na matatizo, mbona kama naelemewa.
Ya, na sio kuachishwa kazi tu, na kinachoniwazisha zaidi kuhusu ile nyumba ambayo nilikuwa naishi pale. Ulikuwa unafahamu kwamba Teddy ndo alikuwa mmiliki wa ile nyumba na kila kitu kinachohusu pale. Na hapa ninapozungumza na wewe, nimefukuzwa nilipokuwa naishi pale. Kwa hiyo sina sehemu ya kuishi na pia sina kazi ya kuweza kufanya. Kiukweli hapa nilipofikia nimechoka na sina namna ya kuweza kufanya.
Kwanza pole kwa mikasa ambayo inakutokea katika maisha yako. Lakini Remi, hii mikasa inayotokea inatufundisha mambo mengi sana. Usivunjike moyo. Jitahidi kuona nini shida ili uweze kurekebisha. Haya, mimi nimekusikia na nimekusikiliza kwa umakini sana, lakini bado sijaelewa kwangu mimi unahitaji msaada gani Remi. Labda ungeniambia nini nikusaidie ili niweze kuona kwa nafasi yangu kama naweza kukusaidia ama hapana.
Nimeshangaa sana. Sikuwahi kufikiria yule muuza maziwa angekataa ombi langu siku ya jana. Siku zote nilikuwa nikifahamu kuwa wanaume maskini wangetamani kuishi na wanawake wenye uwezo kama mimi, lakini kwake imekuwa tofauti.
Hiyo ndo sifa ya mwanamume anayejitambua. Aminata, hata ingekuwa mimi nisingeweza kukubali kwa sababu kumpa taarifa mapema. Laiti kama ungekuwa umempa taarifa, kama umemwitia kitu kama kile, sidhani kama hili lingetokea.
Lakini Neila, mi nilifanya vile aone kama ni surprise kwangu.
Pole, ndo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo vipi sasa, una mpango gani?
Mimi sitokata tamaa, lazima nitafute njia nyingine ili niweze kuwa naye. Unajua nini Neila, nampenda sana yule kijana. Nitafanya juu chini ili na mimi niweze kuitwa mke. Nimechoka kabisa ya maisha ya upweke.
Kila la heri shoga yangu, na ikawa heri kwako.
Asante rafiki yangu.
Waswahili wanasema kwamba mchagua jembe sio mkulima.
Tatizo sio kazi Remi. Mtaani kwetu hapa na nchi yetu hii kazi zimejaa nyingi sana. Umeona hizi nyumba Remi hizi? Kuna nyumba nyingi vyoo vimejaa. Mitaro ya maji machafu imeziba. Wamejaza viroba vya taka, hawajui wapi wa kwenda kutupa.
Kwa hizo zote ukizitazama ni ajira, japokuwa sio rasmi, ila zinahitaji moyo, zinahitaji nguvu na utayari. Unaposema kazi yoyote Lemi, je, uko tayari kuzibua vyoo wewe? Ninavyokuona, Uko tayari kubeba viroba vya taka wewe usiku ukavitelekeza sehemu wewe, ninavyokuona? Wewe shida yako nyingine ndugu yangu Lemi ni mvivu. Kwa nikianza hapa kukutathmini na nikitaka kujua sababu ya kazini kwenu kwa nini umefukuzwa, jibu litakuja uvivu tu Lemi, ni uvivu tu, hamna kitu kingine, eh? Ni uvivu tu. Sasa mimi naweza kukusaidia kazi. Ndugu yako hapa, ndugu yetu, rafiki yangu mmoja alikuja hapa, nimempa baskeli, anachapa kazi kweli kweli, na alikuwa boss, alikuwa tajiri enzi hizo, tumesoma naye, anapiga AAA, lakini sasa hivi anauza nini? Anauza maziwa na anaendana na wakati uliopo. Sasa wewe hapo kazi zote hizi nilizokutajia hizi, wewe hauziwezi wewe. Wewe laini laini sana. Mimi wewe nikushauri kitu, wewe ufanye kazi ya udalali, mimi nikufundishe wewe kuwa dalali, kwa sababu mimi ni dalali mzoefu, na udalali hauna utofauti sana na ushenga. Ndio maana mimi kazi hizi zote napiga hizi, niko kwenye udalali. Ukitaka si kuoa mimi mshenga umo ndo nacheza umo, umeelewa sio? Sasa wewe nakukaribisha kwenye chama chetu sisi cha udalali pale kijiweni, uje pale. Mtaji wake ni maneno pale, ukifika maneno, ukikuta mada hata kama sio yako changia. Ndio hivyo, ndio hivyo. Mtu kataka chumba huyo, kipato mwendo 5,000. Unakijua kipato mwendo? Yaani unampeleka mpangaji kwenye nyumba. Kapenda, haya. Asipopenda 5,000 yako iko pale pale. Una hasara gani Lemi? Ukishindwa na hiyo ndugu yangu, ukishindwa na hiyo tena nimekutoa. Kaka, yaani ukishindwa na hiyo, yaani nitakudharau sana. Uko tayari?
Yeah, mimi niko tayari.
Basi kama uko tayari imeisha hiyo.
Oh, vipi wewe? Mbona nakata simu?
Bila shaka unampigia ni mwenye simu hii.
Hivi najipigisha simu muda wote, kumbe simu ya mrembo upo na wewe?
Mrembo?
Of course mrembo ya.
Kuwa na adabu mzee. Huyu mwanamke ni mke wangu wa ndoa, lakini pia isitoshe na mtoto naye. Unateki hizi sana kuvamia wake za watu, si ndio? Ni mara nyingi sana nimekuwa nikiona unamfuatilia sana mke wangu. Unamaanisha nini? Eh? Brother, mke anauma. Kuwa makini sana.
Kwanza sikuwa nafahamu kama yule mwanamke ameolewa, right? Na nilichokuwa nakifahamu mimi ni mwanamke tu ambaye yuko mtaani hapa. Na ukiangalia nimetokea kumuelewa, so yeah, kwa hiyo umeni surprise kwa kweli. Anyway, si ni wanaume. Ni wewe bros, tunaweza tukalimaliza.
Unatakiwa kuwa makini sana mzee. Usiingie kwenye mitaa ya watu alafu unatongoza tongoza tu ovyo mzee. Utakuja kukutana na watu wengine ambao wamepinda. Not good. Nakupa onyo mzee. Kaa mbali na mke wangu.
Nifanya nini tena?
Kweli kikulacho kipo kinguoni mwako,
Kwa mkwala alomchimbia nakupa siku hizi 3.
na usichokijua sawa na usiku wa kiza.
Kama hujapona labda so mimi.
Ni sawa mama, lakini unajua haya mambo yananichanganya kila siku.
Nayecheka naye ndiyo adui yako,
Mi nimekuwa ni mtu wa kuumwa tu, ni mtu wa kushinda ndani tu kama hivi unavyoniona.
wanakuchekea usoni moyoni baya.
Naje mama, una uhakika mi baada ya siku 3 nitakuwa nimepona kweli?
Wakati ambao
Maana mi nishapoteza kabisa matumaini ya kuishi.
Nakata tamaa mwanao, sijui nitapona lini. Haya mateso yamenichosha.
Niamini mwanangu, maadamu tumeianza hii vita, kila atakayepita mbele yetu.
Unajua mama, shida haipo kwa yule mwanamke, shida ipo kwa kale katoto kake kale. Kale katoto ndo kana nguvu za ajabu sana. Sasa mama, unadhani kumwambia mama yake ndio itasaidia mimi kupona? Maana yule mtoto ndo mwenye nguvu na yule mtoto ndo anayonitendea haya yote.
Yule mtoto sijabahatika pale kumuona, na yule mtoto yuko chini ya wazazi wake. Watakaa naye, watazungumza naye, aache kufuatilia maisha yetu. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa. Kwa hiyo mwanangu, usijali, hili ni jambo dogo sana, utakaa sawa tu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Ni bora iwe hivyo, maana nimechoka.
Niamini mwanangu, na kuahidi.
Karibuni. Chapati zipo.
Sisi hatujaja kufuata chapati. Umenielewa? Kwanza unafanya biashara tofauti na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si umenielewa? Tumekuja hapa kukamata tu, sio lingine. Tunatoka na wewe utakuja kule. Kwa mazungumzo mengine yote, kama utakuja kule nyumbani kwangu utazungumza.
Wewe kama nani? Yaani kwa nini yani?
Unaniuliza mimi kama nani? Mimi ni mjumbe wa ile eneo. Si umenielewa? Ndio rais wa eneo hili. Unakuja kwenye eneo langu, unafanya biashara mimi bila kukufahamu. Alafu sasa hivi nakwambia unaambia wewe kama nani? Unaita mimi jeuri wewe? Kama chukua vitu vyote hivi, chukua.
Sasa mjumbe, kwani si tunaongea jamani? Kwani si tunaongea tu kwanza.
Sio sehemu ya kuongea hapa. Sio sehemu ya kuongea hapa.
Usichukue vitu.
Hapa ni action wewe. Dada, kuwa mstaarabu.
Jamani, sasa mjumbe, kwani ndo tunafanyiana hivi?
Beba beba. Ah, wewe dada, usigusa chochote. Ngoja, subiri. Sasa kama utahitaji chochote, utakuja nyumbani kwangu.
Mjumbe. Mjumbe sa
Maisha na matatizo, mbona kama naelewa. Maisha nakonda mwili hadi mifupa, hizi shida zimeniandama na juta. Likipita hili linafata lile, nachoka sio siri, mambo lelelele. Kazi ni changamoto,